Sababu zinazochangia kushuka kwa uchumi wa nchi kutokana na ongezeko la wagonjwa na gharama kubwa za matibabu ya ugonjwa huo. Hii ni kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi wa taasisi ya saratani Ocean Road, Dr. Diwani Msemo, ambaye amesema matibabu ya saratani yanachukua muda mrefu na ni ya gharama kubwa. Mwandishi wetu Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Kutokana na gharama kubwa za matibabu ya saratani, wananchi wametakiwa kujiunga na mifuko ya bima za afya ili waweze kupata matibabu ya gharama nafuu wanazoweza kuzimudu.
Bila michango ya wadau katika juhudi za kutokomeza ugonjwa huu wa saratani, nguvu za serikali pekee haziwezi kufanikiwa. Duniani kote, kama nilivyosema, mapambano dhidi ya saratani yanahusisha sekta zote na si serikali pekee. Kila mtu ni mdau na ana nafasi ya kuchangia.
Pia amebainisha changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo wakati wa kutoa matibabu, ikiwa ni pamoja na ubovu wa mashine za kutibia.
Ipo changamoto zinazohusu utoaji wa huduma za saratani hapa nchini. Kwa mfano, dhana potofu kwamba saratani haitibiki bado ipo. Kuna watu wenye hiyo dhana kwamba saratani haitibiki hospitalini, wengi wanaenda katika tiba mbadala. Kuna watu ambao wana dhana potofu kwamba ukipewa matibabu ya mionzi unapoteza maisha, unakufa.
Tatizo la saratani linaonekana kukua siku hadi siku kote nchini, hasa kwa nchi zinazoendelea kama Tanzania. Je, wananchi wana uelewa gani juu ya ugonjwa huu?
Kusema kweli mimi sina uelewa wote juu ya saratani ya matiti. Huwa nasikia tu kwenye matangazo kuna saratani ya matiti kwenye television, lakini huwa sina uelewa wote kuhusu saratani ya matiti.
Ugonjwa wa saratani ya matiti kama mwanamke ninausikia, ila sina uelewa zaidi. Huwa nausikia tu kwamba unatokana na uvimbe kwenye matiti, titi moja unakuwa na uvimbe.
Saratani ya matiti ndiyo inayoongoza kuwa na wagonjwa wengi duniani, japokuwa kwa hapa nchini saratani inayoongoza ni ya shingo ya kizazi. Kwa mwaka 2014 hadi 2015, taasisi ya Ocean Road imepokea wagonjwa wapya 5681 wa saratani za aina mbalimbali, na miongoni mwao ni wenye saratani ya matiti ni 733. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.